Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote wa kanisa letu la Ufunuo, wahubiri, waangalizi wetu, maaskofu wa kanisa letu la Ufunuo Tanzania yote kokote waliko, wachungaji wetu wa kanisa la Ufunuo Tanzania wote kokote waliko. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yao kwa kukubali kunisaidia hii kazi ambayo Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi amenipa na ameniamini kwamba niifanye. Amenipa nafasi ya kusimama katika kipindi hiki, kizazi cha teknolojia ambacho kwa kweli ni kizazi cha mitandao na kizazi cha utandawazi. Ninamshukuru Mungu kwa hilo kwamba yeye ameniamini kusimama katika kizazi hiki ambacho ni kizazi kipya, tofauti na kizazi kile ambacho wenzetu watu wa Mungu waliotumika katika kipindi cha miaka iliyopita walimtumikia Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, lakini katika njia za viwango tofauti na viwango vya sasa. Lakini sasa hivi mtu anaweza kuona ibada hii hapa Dar es Salaam tunayoifanya hapa Kimara Bonyokwa kupitia mitandao hii ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na kadhalika, mitandao yote duniani. Lakini sasa ni kipindi cha nyuma, unaweza kuona tofauti ya sasa na kipindi cha nyuma ni tofauti kabisa. Uwezo wa Yesu Kristo aliyezaliwa katika mazingira ambayo ni ya shida sana, lakini leo tunamsherehekea na kumwadhimisha katika viwango vya mazingira ya tofauti na kuzaliwa kwake. Hii inatufundisha kwamba binadamu awaye yote aliyezaliwa duniani, kuanza kwako kutaanza kwa misuko misuko, lakini kumaliza kwako kutamaliza kwa kishindo. Hii ndio natamani kila mtu amalize kwa kishindo maisha yake yote. Utaazaliwa kukudharauliwa, utafunga ndoa na watu watasema mengi, na kuna watu wengi watatamani kuvunja familia yako, lakini utamaliza kwa kishindo. Nasema utamaliza kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo aishie na kumiliki. Biblia imeandikwa hivi, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Uwezo atakayezaliwa na wale atakaowapa hiyo mamlaka, uwezo wa kifalme wa kuishi kibabe katika ulimwengu wa roho utakuwa katika mabega yao. Kwa hiyo nahitaji Mungu kipindi hiki cha mwezi huu wa 12, mwezi huu wa 12, wakati tunapofunga ukurasa wa mahesabu ya 2021, tunapofunga ukurasa wa mahesabu, utembee na hili neno, nitakuwa na uwezo katika uzao wangu na katika maisha yangu, hakuna atakayeniua mapema, na yule anayezania ninakwenda kupotea atashangaa kuniona nikiwa juu mahali ambapo hakutegemea. Hiyo neema uipokee katika jina la Yesu, ikawe juu yako kuanzia sasa mpaka katika maisha yako uendako kwa jina la Yesu. Hii neema uipokee. Nasema hii neema muipokee. Nasema hii neema muipokee. Nasema hii neema muipokee. Mkaishi maisha marefu, na asitokee mtu yeyote wa kukufupisha maisha yako. Na kama kulikuwa na kitu ulikuwa unatamani kiote katika maisha yako, na kiotesha na kukinyanyua juu katika jina la Yesu aliye hai, ukafanikiwe na watoto wako. Siku ya leo ningetamani kusema watoto wako wakafanikiwe, hata kama hawajazaliwa, nasema wakafanikiwe. Watakapozaliwa wazaliwe katika mafanikio, watoto wako wakafanikiwe. Na wewe pamoja na kwamba umeolewa na au hujaolewa, nasema maneno haya katikati ya madhabahu ya baba yetu, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ninakutamkia mafanikio katika jina la Yesu. Tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ninatamka biashara yako au kazi ya mikono yako ikazaliwa kwa ukubwa katika jina la Yesu aliye hai. Ndoto yako, karama yako ambayo unatamani ifike katika maeneo ambayo unatamani ifike, nasema ikazaliwe kwa ukubwa katika jina la Yesu. Haya maneno ninayozungumza, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia yamekwenda. Narudia tena, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia yamekwenda. Kabla sijaendelea mbele kufunga ibada hii, nitoe baraka kwa watoto wangu wote Tanzania na walioko nje ya Tanzania, walioko Marekani na Uingereza na walioko Ufaransa na Sweden na Denmark, na watu ambao wako South Africa na watu ambao wako Kenya na Burundi na Rwanda, wanaotufuatilia kupitia mitandao hii ya kijamii.